Kile ambacho unaweza kutarajia kuelekea mechi hiyo dhidi ya Liverpool, ambapo Liverpool kapoteza mechi tatu zilizopita. Kwa swali langu ni kwamba je, unafikiri wewe mtazamaji hapo, je, huu unaweza ukawa wakati mzuri wa kukutana na Liverpool ama ungependa tukutane naye akiwa ameshinda mechi nyingi, kwa sababu kipindi hiki ambacho amepoteza mechi nyingi mfululizo inaweza ikawa watu wanaweza kusema kwamba inaweza ikawa ni kipindi kizuri cha kukutana naye. Wengine wanasema kwamba ameshakuwa ni kama Simba ambaye amejeruhiwa, kwa hiyo angependa kuja kulipiza kuanzia kwa Manchester kuanza kupata ushindi, kurudi kwenye track. Lakini pia wengine wanasema kwamba itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu wakina Isak washapata fitness nzuri, kwa hiyo itakuwa rahisi kuweza kucheza vizuri mechi hiyo. Wengine wanasema kwamba itakuwa ni kazi nzuri sana kwa Manchester ikiwa tutashinda mechi hiyo, kwa sababu tutakuwa tume imagine kwamba tunampiga Liverpool mechi ya nne mfululizo. Katika mechi hizi tatu zilizopita anaenda kufunga mechi ya nne inakuwa ni dhidi ya Manchester United. Itakuwa ni jambo zuri sana, lakini katika uwanja pia wa Anfield. Kusema kweli itakuwa ni mechi ngumu ambao nafikiri itabidi tujipange kukinukisha na kupata matokeo. Lakini sawa, nitasubiri mpate maoni yenu, lakini pia mgeni wangu akiingia hapa loko tuweze kuanza angalau kuzungumzia mechi hiyo, tuweze kuona kila ambacho tunaweza kutarajia. Kwenye comment endelea kuandika maswali, nitakuwa nayapitia. Abel Boaz nimekuona, asante kwa comment yako. Lakini pia Bwana Isa Komba anasema kaka, vipi muda Obi sijamuona muda mrefu, injury ama kutoka kwa mkopo? Hapana, Obi yuko under 21 anacheza kila siku kule chini. Naona kwenye ligi ya watu wazima wanaona kama vile hajapata nafasi, kwa hiyo anaenda kumpa nafasi ya kucheza akiwa kule kwenye timu ya watoto. Kwa hivyo tuendelee kutarajia kwamba atapewa muda ikiwa kutakuwa na uhitaji, kwa sababu hata Joshua Zirkzee mwenyewe pia apate nafasi. Sawa, ngoja tuende kwenye discussion moja kwa moja hapa. Mgeni wangu amefika, niko na Loko hapa, nitamuingiza kwenye kipindi na yuko tayari hapo. Kwa hiyo tunaweza kupata wasaha huu mfupi wa kuweza kuongea mambo mbalimbali kuhusu klabu yetu ya Man United. Sasa mzee, itabidi unipe dakika moja hapa nifanye kitu, kwa sababu sikia hapa hapo ukiongea hapo vitu vitaingiliana hapo.
Sawa.
Kwa hiyo stay there, usiongee. Ndio ukiongea hapo utaleta majanga hapo. Hello? Unanipata?
Ya, nakupata vizuri mzee wangu.
Hapo basi, hapo nafikiri fresh hapo. Nitaka kuleta majanga fulani hapa lakini nimeyasort. Sawa, mzee wangu, habari ya jioni.
Bwana, mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa, sijui wewe.
Fresh. Naona kuna comment nyingi hapa, maswali mengi sana leo kwa watu, kwa hiyo itabidi tujaribu tena tusiache tupate wasaha wa kuweza kuyapitia, lakini naona kidogo watu wamekuja kwa spidi ya upepo.
Eh, sawa.
Jamani, nipo na Loko Omi ambaye siku hizi tunaita Loko, fuck. Tunaita United Inside. Tunaita United Insider. Kwa hiyo wazee, kule kuna kule United Insider kule hakuna makelele kama mimi. Mimi mwenyewe natoaga maoni yangu sometimes naamua tu kukasirika na kuja hapa na namkasirikia Amorim, lakini kule kwa United Insider kule ni makala ambazo zimeshiba, zimepikwa, zimepika. Kwa hiyo ukitaka kupata vitu vigumu vile ambavyo unahisi ni vigumu ili viwe rahisi, ukienda kule United Insider kule unapata vizuri sana na kama amekufafanulia vizuri sana. Kwa hiyo kule nenda kwa ajili ya kupata makala, wewe unapata pale kila siku, unapata vitu vizito vizito kidogo. Kwa hiyo leo nipo naye hapa, tutapata wasaa wa kuzungumza machache, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuongelea mechi ya Liverpool. Unajua hii ni wiki kubwa, hii ni wiki ambayo ni tuna mechi kubwa Anfield, mechi ambayo Liverpool kafunga mechi nne, mechi tatu, of course inaweza kuwa ya nne Jumapili. United pia tumepitia wakati mgumu. Kwa hiyo Ningependa kwamba leo tunaanza countdown rasmi. Tulikuwa tunaongelea mechi hiyo kila siku mpaka Jumapili. Yaani kila siku tukija hapa ni kuongelea mechi ya Liverpool mpaka Jumapili. Kwa hiyo nikasema angalau Loko pia aje atupe pia kuhusu kile ambacho anafuatilia naye kuhusu mechi hiyo ya Liverpool. Mzee wangu karibu sana.
Poa poa mzee.
Natumai kwamba mambo huko ni mazuri sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunalo mmoja, naomba niambie kwanza kuhusu hii mechi ambayo inachezwa Jumapili. Liverpool kapoteza mechi tatu kabla ya mechi hii ya Jumapili, alafu akaenda kwenye international break, wakati huo Manchester akiwa ameshinda mechi yake ya mwisho ambayo watu wengi walikuwa wanasema itakuwa mechi ya mwisho kwa Erik ten Hag. Kwa hiyo timu zote hizi mbili ni kama zinapitia changamoto fulani, lakini changamoto zote hazifanani.
Yeah.
Tuanze, unaonaje wewe binafsi kuhusu hilo, ambacho mechi hii itakuwa ni mechi ya aina gani?
Mi nafikiri ni mechi ngumu sana kwetu, yaani itakuwa mechi ngumu sana kwa United kwa sababu Liverpool ametoka kwenye kufungwa mechi mbili mfululizo za ligi kwanza, dhidi ya Palace goli 2-1, dhidi ya Chelsea goli 2-1 pia, lakini utaona mechi zake za msimu huu zimekuwa anashinda, lakini anashinda kwa bahati bahati. So ugumu nauona, inawezekana Liverpool akataka kuja kuamkia kwa Manchester United. Huo ni ugumu ambao nauona, lakini upande wa pili Manchester sio kama Manchester wameimarika vile ambavyo tunafikiri labda au tunavyoona tunavyotaka wawe. Ushindi wa mwisho dhidi ya Sunderland, unacheza na Sunderland goli 2-0. Sunderland ni si klabu ya kusema unaenda kushindana nayo kwamba kwa uwezo, quality, kila kitu. Manchester na Sunderland ni vilabu viwili tofauti, wanacheza ligi moja lakini ni vilabu aina mbili tofauti. So nafikiri itakuwa ngumu zaidi kwetu sisi kuliko kwa Liverpool kwa fomu ya kwetu tulionayo. Hatujui nini kinaweza kikatokea kwenye dakika 90 za mpira kwa sababu mpira una maajabu mengi, lakini kwa namna tulivyo, namna ambavyo tulipigwa na City, namna ambavyo tulienda kupata ushindi kwa Chelsea kwa hali ngumu, Brentford 3-1, bado sioni kama ni mechi rahisi kwa United. Naamini Amorim ana backup kubwa ambayo tumeendelea kuambiwa na wamiliki kwamba wataangalau miaka 3 hivi ili kuweza vitu vitokee, lakini naamini itakuwa ni mechi ngumu sana na inaweza kuendelea kutupa taswira nyingi tofauti kwamba labda Amorim si mtu anayetosha kwa sababu ametuambia mara nyingi system sio tatizo, na hata mi nakubali system sio shida ya Manchester United. Sijui back 3, back 4, back 5 sio shida ya Manchester. Manchester wana shida nyingine zaidi ya kupata matokeo, na naona Amorim kama ataenda kupata matokeo dhidi ya Liverpool, itakuwa jambo bora sana kwake na kwa Manchester United, na itabadilisha kabisa picha nzima, lakini kama ataenda kupoteza dhidi ya Liverpool itakuwa ni jambo baya. Lakini to me fair kabisa, nafikiri sare inaweza ikawa ni jambo bora kwa United kwa namna mambo yalivyo ukiwaangalia Manchester. Na kwenye swali lako hapo umeuliza swali la msingi kwamba ni wakati sahihi kucheza na Liverpool. Nafikiri ni wakati sahihi ili kuendelea kuona yale madhaifu yenu kwamba tuna uwezo wa kufika wapi. So tujue Januari kuna namna ya kwenda kuleta nini, kwa sababu Januari ni dirisha ambalo watu wengi wanakuja kuboresha. Takumbuka mtu kama Nemanja Vidic alikuja Januari, kama nitakuwa sijakosea. Nemanja alikuja Januari, mtu ambaye alikuja kuongezea ubora. So Januari
Nemanja Vidic, hata nafikiri Matic pia sijui Bruno Fernandes pia, Robin van Persie pia.
Matic alikuja Kwa hiyo inaweza ikaleta ubora kama wataenda. So mimi nafikiri hii ni mechi ambayo ni do or die, lakini kiuhalisia tukijipima namna tulivyo bado hatujajipata kama timu. Yaani sisi kama timu bado haijapata ubora wake kabisa kusema hii ni timu ambayo inacheza kama timu. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu, na kwa rekodi tu zilivyo, ukiangalia tumekutana mara 66 tayari Liverpool na United. Kati ya hizo tukishinda mara 29, ina maana sisi tumeshinda zaidi kuliko wao. Wao wakishinda mara 20 peke yake. Hii itakuwa mechi ya 67 siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na mechi ya mwisho tulitai wao sare ya 2-2, lakini mechi ya kwanza walitupiga goli 3-0 katika msimu uliopita. So nafikiri itakuwa very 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 hard game kwa United kwa namna mambo yalivyo kwenye klabu ya Manchester United, Doctor.
Nakubali na wewe. Mara ya mwisho kufunga Liverpool ilikuwa lini? Kwa sababu nakumbuka mechi ya FA Cup ambao tulifunga 4-3 nafikiri. Nafikiri ndio mara ya mwisho kumfunga Liverpool.
Yeah, kwenye ligi mara yetu ya mwisho
FA Cup. Kumfunga Liverpool ni lini? Ni 2022.
ndo mara ya mwisho tumemfunga Liverpool.
2-1. Baada ya hapo tukala kichapo cha 7-0, ikaenda 2-2.
Tukaenda 7-0, 2-2, tukapigwa bila,
Ikaja 2-2 kwenye Premier League. Tukapigwa 3-3-0. Kuna mechi ya 5-0 hapo katikati. Hapo nyuma, ni nyuma kidogo, 2021 5-0.
nyuma ya kabla ya 7-0.
Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hapa, kwanza hapa kuna 4-0, kuna 5-0, kuna 4-2. Yaani ametuonea onea hapa karibuni. Yaani huwa tunajikamua kwa kina Arsenal huko na nini, lakini tukifika kwa Liverpool au na Man City huwa anatupiga vizuri. Angalau kidogo Man City, angalau kidogo huwa tunajikamua, lakini Liverpool akiwaga kwenye ubora wake na sisi tuko dhaifu, huwa anatuchapa serious. Yaani huwa anaga msalie mtume. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya mechi hii ambayo inaenda kukutana nayo, kwa sababu kama ulivyosema mwanzoni wamepoteza mechi tatu mfululizo, moja ikiwa Champions League dhidi ya Galatasaray, alafu anakuja na Manchester pia wamekuwa na huwezi kujua watakupa nini kwenye mechi husika. Kwa wengine wanasema kwamba mechi dhidi ya Sunderland, wengine wanasema kwamba sio kipimo kwa sababu Sunderland ni mtu ambaye amepanda daraja msimu huu, kwa hiyo huwezi kumpima. Lakini mimi pia nikiangalia Liverpool, sijui labda mtanikosoa, lakini nikiangalia Liverpool, nikiangalia mechi zao jinsi ambavyo wanavyocheza na mechi ambazo hawajapata matokeo, nafikiri wakati mwingine tu ni kwamba matokeo tu hayaji, lakini sio kwamba wanacheza vibaya, sio kwamba ni timu mbovu, kwa sababu ukiangalia mechi kwa mfano dhidi ya Crystal Palace walikuwa muda wote wanakosa tu magoli wao, lakini pia ukiangalia mechi dhidi ya Chelsea pia kuna muda walipata moment kadhaa ambazo wangeweza kutumia, wangeweza kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri wakicheza hivyo hivyo ambavyo wanacheza wao, bado wangekuwa na sisi, bado wangeweza kutufunga vile vile. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa tu makini kwa upande wao, kwa sababu I believe bado wana timu nzuri ambayo ukiangalia kwenye numbers, kwenye historia ya hivi karibuni, lakini pia kwenye consistent bado ni timu ambayo iko consistent kuliko Manchester United. Sisi huwezi kujua siku hiyo itakuwaje. Kwa hiyo ukienda kwenye makaratasi ni kama sisi tunaenda tukiwa underdog, sio?
Yeah, bila shaka hiyo ni dhahiri, Dokta. Sisi tunaenda kama timu ya pili ambayo itakuwa inaenda kutaka kuprove labda inaweza ikapata matokeo, lakini kiuhalisia ni mechi kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, na sisi itakuwa lazima tuwe timu ya pili dhidi ya Liverpool, kitu ambacho nafikiri kinaweza pia kikatusaidia kama wachezaji wataona ni jambo zuri. Unajua, ukienda kama timu ya kwanza pia inakupa pressure, lakini kama utaenda kama timu ya pili nafikiri inaweza ikasaidia zaidi kufanya vizuri. So kuwa timu ya pili naamini ni bora zaidi, kwa sababu itakuwa imepunguza ile pressure na watu watakuwa hawana matumaini na wewe, watu hawafikirii kama unaweza ukashinda, lakini ndio muda wa kuwa surprise watu kwamba naweza nikashinda. Kitu pekee ambacho mimi nashindwa kukielewa ni kwamba Manchester wana quality, yani sijui nini ambacho kinatokea, au ndo kama mimi ambavyo naamini sometimes ni maisha kwamba hatuwezi wote kuwa mabilionea duniani, hatuwezi kuwa wote na ajira duniani, hatuwezi kuwa nini, lakini mi naamini United ina quality kubwa sana ambayo iko nao. Angalia namna ambavyo kikosi cha Liverpool kilivyo, unalazimika wakati mwingine kumtumia Szoboszlai, nafikiri Dominic huwa anacheza namba 2.
Cheza namba 2 ya.
Dominic mara nyingi amekuwa
Kuna mechi moja tu alicheza ile mechi dhidi ya mechi yao ya ngapi ile ya Arsenal, nafikiri ndo alicheza upande ule, akacheza vizuri sana. Toka hapa kana mpanga namba 2, which I think sijui uko unaendelea kusema kitu, endelea.
Kwamba unaona wao Liverpool wanalazimika pia, kuna baadhi ya maingizo kulazimisha kucheza sehemu nyingine. Wanamuona Jeremy Frimpong sio bora, wanaamua kuopti Dominic kwenda kucheza upande wa kulia. Bwana mdogo Bradley bado sio bora sana. Unaona mechi iliyopita dhidi ya Chelsea namna ambavyo hata Garnacho alivyoingia alifanya vizuri upande ule. So nafikiri Manchester kama inaweza kuamka vizuri, Bryan Mbeumo akiwa kwenye kiwango bora, Amad, Matheus Cunha, same to Bruno, we can beat them, tunaweza kuwafunga. Lakini itategemea na mentality, kwa sababu pia nachoona shida ya Manchester, wachezaji wetu mentality yao ni tayari ile ya kupoteza kila wakati kila wakati. Ndio kile kitu ambacho alikuwa anakisema Amorim, Kwamba klabu imekosa pia leader. Yani tunapopoteza mchezo unaona hata nahodha naye anaenda chini, sio kuwaambia hey guys wake up, tunaweza tukapata matokeo. Bruno sio Roy Keane, Harry Maguire sio Roy Keane, sio Antonio Valencia. Unajua angalau hata Antonio Valencia alikuwa ni yule nahodha ambaye anaweza kuwa motivate wenzake. Ukimwangalia alivyokuwa Gary Neville, Gary Neville hakuwa most talented right back, lakini aliweza kukua na kumotivate wenzake. So nafikiri tunakosa pia au leaders ambao Mourinho anasema leaders sio kama wanatengenezwa, leaders wanakuwa wamezaliwa hivyo. Mourinho alikuwa anatuhadisia story moja, yule beki wake kutoka Ureno, George Costa, namna ambapo walikuwa wamefungwa mpaka mapumziko, wakaenda chumba cha kubadilishia nguo. Wakati wanaenda chumba cha kubadilishia nguo, akamwambia Mourinho, akamwambia hey Mourinho, nisubiri kwanza. Jamaa akaenda akafanya dirty job yote ambayo Mourinho angeifanya, na baadaye akamuita kocha, kocha njoo tu coach. So Manchester anakosa watu wa aina hiyo. Hatuna mtu kama Zanetti, hatuna mtu kama Roy Keane, hatuna mtu kama Patrick Vieira ambaye anaweza kuwaambia wenzake tumepoteza mchezo, tunaweza tukaendelea kupambana. Nafikiri hicho ni changamoto kubwa. So ni swala la mentality ambalo pia limekuwa linatupelekea kupoteza mchezo. Tungekuwa tuna watu ambao wana take risk zaidi, hawafikirii kupoteza, hawafikirii pundit watasema nini. Nafikiri ingeweza kutusaidia sana katika ubora, lakini Dokta, hii sio mechi ya kawaida, hii ni mechi ngumu na hii ni mechi ya kipinzani, ni dabi. Unajua hii ni dabi
Yeah.
tumekuwa wanyonge kwa muda mrefu, yaani kama vile mechi ya Simba na Yanga Tanzania, ambapo Simba amekuwa mnyonge kwa Yanga, ndivyo Manchester amekuwa mnyonge kwa Liverpool. Kwa hiyo Manchester anabidi kufanya kitu ili sio kushinda tu mchezo huu, kwa sababu akishinda means inampa nafasi nzuri kwenye zile nafasi za juu, na unaanza kupata confidence kama nimemfunga Liverpool, atakayekuja anaweza nikamfunga. Lakini kama unapoteza tena mbele ya Liverpool, ulifungwa na Brentford, ulifungwa na City, ulifungwa na Arsenal, kama wewe sio tena timu kubwa, kwa sababu timu kubwa wakati mwingine ni kupambana na hawa majianti wenzako. Unajua chini ya utawala wa Fergie tulikuwa wakati mwingine tuna fail labda kwenye hizi mechi kubwa, lakini tulikuwa tunawapiga hawa wadogo wadogo. Sasa hivi wakubwa tunawashindwa, wadogo pia tunawashindwa. Kwa hiyo unaona ni swala la mentality zaidi, na nafikiri Amorim anahitaji kulitengeneza zaidi hicho na kuwafanya watu wake kuamini kwamba wanaweza kubeba mzigo mzito ambao washabiki na watu wa Manchester, na pia itasaidia kupunguza pressure hata kwa hawa wamiliki wake. Unaona hata hizi sekeseke za klabu kuuzwa na kila kitu ni kutokana na mwenendo mbaya wa timu. Unajua timu ikishinda hakuna mtu anaweza akapigia kelele swala la Glazer, kwa sababu mimi na wewe Glazer kutengeneza fedha haitubadilishi chochote.
Sisi haituhusu. Sisi tunataka tu matokeo uwanjani.
Haituhusu matokeo uwanjani tu kwenye timu. Sisi hatujua Joe anaingiza shilingi ngapi, Glazer anaingiza bei gani, lakini matokeo mabovu ndio zinakuja hizi kelele za kwamba Glazers out, tuwape watu wengine, hata Ineos ni mchongo na vitu kama hivyo. So Amorim ana jukumu la kuhakikisha vijana wake wanaweza kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Kuna mtu hapa anaulizia kuhusu hilo, amesema ametoa kwenye mada kidogo kuhusu, anasema kuhusu swala la kuuzwa, anaitwa Rafael Kenga, anasema muulize Loko swala la kuuzwa amelibebaje yeye, kimaoni yake vipi tukimpata Baleba na Adam Wharton, je, tutaweza kuwachisha wote kwa pamoja?
Yeah. Oh, good.
Mkuu anasema mambo mawili hapo, kuhusu swala la kuuzwa amelibebaje, lakini pia swala la Baleba na Adam Wharton wakija wote wawili, je, anaweza kutumika wawili? Kwa unaweza ukajibu maswali hayo angalau. Amesema nikuulize wewe specifically.
Sawa. Mi nafikiri swala la kuuzwa ni kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba sisi halitusaidii chochote wala halituongezei chochote, halina athari yoyote juu yetu. Likiuzwa isiuzwe, sisi kwetu sio athari. Athari ni kuona klabu yenyewe inaweza kufanya nini. So nafikiri kuuzwa pia linaweza ikawa ni jambo bora, lakini linaweza pia lisiwe jambo bora, kwa sababu tachukulia mfano leo Newcastle ina matajiri ambao wana fedha kuliko watu wote pale kwenye Premier League, yani kwa furusi walilonalo. Ukiwatoa matajiri wa Man City wale wa Newcastle pia wana furusi kubwa sana, lakini unaona Newcastle bado imekuwa sio klabu kubwa, na hatari ni msimu karibu wa tatu jamaa wameinject hela yao. So unaweza ukaiuza na bado ikawa yale yale, kwa sababu kila anayenunua sio kwa mapenzi, ananunua ili afanye biashara. Unajua ni tofauti na miaka ya nyuma kwamba watu walikuwa wanafanya hivi vitu kwa sababu ya mapenzi yao, lakini sasa hivi ni kwa sababu ya biashara zao. So nafikiri kwenye kuuza au kutokuuzwa, mimi kwangu mimi vyote viwili ni 50-50. Ukibaki Glazers, na huwa nawaambia watu siku zote Glazers, zile kelele za Glazers ile ni propaganda ya Kiingereza, kwa sababu Glazers wamekuwa ndio wana spend kiasi kikubwa cha fedha. Tumevunja rekodi nyingi hapa miaka 5, 6, 7 iliyopita kwa chini ya hawa Glazers. So kinachokuja kutokea ile ni propaganda ya Kiingereza, ni ya Waingereza wanajua wenyewe, ndio maana unaona kina Gary Neville wanaipigia sana kelele, lakini timu iko kwa Glazers. Niliona mtu mmoja anasema Waingereza hawezi wakauza timu. Timu anaimiliki Marekani kwa asilimia 75 sasa hivi. So si mimi, kwangu mimi kuuzwa ama kuto kuuzwa ni jambo ambalo liko nusu kwa, yani 50 kwa 50. Ikiuzwa ni sawa, isipouzwa pia ni sawa, kwa sababu hamna ambacho kitabadilika. Kubwa ni sisi furaha yetu ni kuona tu timu ikipata matokeo uwanjani, hivyo vingine sisi havituhusu kabisa yani. Lakini swala la
Kuhusu Adam Wharton na Carlos Baleba
Carlos Baleba nilikuwa nafuatilia Carlos Baleba pia ni kama vile ameanza season sio vile ambavyo alianza season ile, na nimeona
ambayo watu wanaihusianisha na kuhusishwa na kuja Manchester kwamba ilishamvuruga akili ile.
Na nimeona thamani ya transfer market ni paundi milioni 40 peke yake mpaka sasa hivi imewekwa. Baleba akija ni mchezaji mzuri. Adam Wharton pia kwenye reti za season hii Adam amekuwa bora zaidi kuliko ya Baleba kwenye reti za wakati.
Za msimu huu ambao unaendelea, si ndio?
Yeah. Msimu uliopita Baleba alikuwa bora zaidi ya Adam pamoja na yule bwana mdogo kutoka Nottingham ambaye anahusishwa pia na Anderson.
Anderson.
So nafikiri kuja kucheza wote pamoja ni jambo gumu, sababu wote wana aina moja na sio rahisi kwamba utaweza kuwanunua wote wawili, lakini hiyo ni moja.
Yeah.
Unaweza ukamsajili mtu na mwisho wa siku asikupe kile ambacho unakifikiria. Mfano, mpaka sasa hivi tutaona Cunha hakuna assist, hana chochote ambacho amefanya Matheus Cunha, si ndio? Lakini Cunha ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa msimu uliopita, na unaona akienda timu ya taifa ya Brazil anafanya vizuri. So kusajili ni betting, ni kugambo. Unaweza ukasajili mtu bora na asije kukupa, lakini tunaweza kupata mmoja Januari kama itawezekana, lakini huoni possibility ya rahisi ya Januari kuleta mtu. Nafikiri kuna wakati labda walimu pia wanakuwa majeuri. Wapo pale mabwana mdogo kama Kone. Kone amekuwa na wakati mzuri kwenye timu za vijana na ni project ya kwa labda
Taarifa ambayo nimesoma leo kuhusu Kone kwamba alipata injury ya jicho, wakasema ndio imesababisha changamoto yake ya kuingia kwenye senior team, lakini wanasema kwamba mpango upo kwamba ataingia kwenye timu ya wakubwa, atumike kwenye nafasi ya kiungo, sababu bado kuna changamoto ya kiungo. Kwa labda hiyo pia ndio imekuwa labda changamoto ya Sekou Kone.
Sekou Kone alipata ile hiyo injury pamoja na kichwa alipoumia wakati wa michezo ya vijana, nafikiri ni kama miezi miwili imepita.
Yeah.
Na juzi alikuwa amerejea kutoka timu ya vijana ya kwao na akawa amepata nafasi ya kujoin kwenye timu ya wakubwa kwa ajili ya maandalizi. So kama anaweza akapata nafasi inaweza ikasaidia, kwa sababu ujio wa Baleba pia anaweza asiperform sana msimu huu, lakini bado itabaki thamani ya pauni labda milioni 90, 70.
Ambao nimeiona leo wanasema kwamba eti wanataka kuuza kwa 104.
Ya, inawezekana kwa sababu kama soko liko hivyo. Unajua ubaya ni kwamba wakati mwingine hawa wachezaji ni soko limefikia level kwamba liko hivyo, huwezi kuliepuka, soko linataka hivyo. Kwa sababu leo wachezaji wa pound milioni 40 wachezaji wa kawaida sana.
Ni kweli.
Soko linaweza likawa linataka hivyo. So tunaweza tukasema watakuja wasije, lakini huwezi kuwa na uhakika, unabidi usubiri mpaka mwisho ili uweze kuwa na uhakika kama watakuja, na sioni kama tunaweza tukawapata wote kwa wakati mmoja, sioni.
Yeah. Okay, kuna jambo lingine kwenye mechi hii dhidi ya Liverpool ambayo tunaenda kucheza. Tumeona mara nyingi Bruno Fernandes akitumika upande wa kule chini, kiungo ya chini, na hakuna, inaonekana kwamba Burnham hapangi kumdrop. Lakini pale juu tumeona mara nyingi tunajua kwamba tulikuwa tunajua kabisa kwamba msimu huu atakuwa ni Matheus Cunha pamoja na Bryan Mbeumo, na hivi karibuni mechi ya mwisho dhidi ya Sunderland alianza Mason Mount na alifanya vizuri sana. Baadaye akaingia Matheus Cunha dakika kipindi cha pili. Sasa wote wakiwa fit, kwa maoni yako unafikiri Cunha, Mount, huyu yupi anaanza nafasi hiyo? Naomba hii pia niwaulize watazamaji wetu hapa.
Watupe maoni yao pia kuhusu hilo. Cunha au Mount, nani anaanza kwenye nafasi ya namba 10 pale juu? Tunajua Mbeumo ataanza. Cunha au Mount, ipi anaanza?
Bwana hapo bwana, nafikiri Amorim ni ana mahaba na Matheus Cunha.
Mount au na Cunha?
Ana mahaba na Mount, kumradhi, ana mahaba na Mount, na amekuwa akisema Mount ana uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi katika kila kwenye mchezo, lakini mimi ukiniambia mimi nitaenda na Matheus Cunha. Mount mimi sijawahi kumuelewa tangu Chelsea, hajawahi kuwa mchezaji wangu ambaye namuelewa, ila kwa sababu tu yuko pale unabidi ukubali kama ni mchezaji wa timu ambao unaishabikia unabidi ukubali, lakini Mount mimi naona sio mchezaji mbaya, ni mchezaji wanasema nini wale squad player, yani anaweza kuwa mchezaji kwa kurotate kwenye kikosi, lakini sio mchezaji kupeleka nchi ya ahadi. So mimi ukiniambia hapo, mimi moja kwa moja nitakwambia Cunha, lakini unajua tena niliona clip moja inasema wanamuita Amorim kocha mjeuri. Kocha mjeuri anaweza akabadilisha kikosi wakati wowote. Yeah.
Hata juzi kwenye mechi hiyo alivyoanza na Mount ni kama alitushangaza kidogo, lakini of course alivyoingia akafunga goli akaonekana ni master. Mount ndio nafikiri kitu ambacho Mount hapa anamzidi Cunha ni ile pressing. Mount pia ni pressing monster, ni mtu ambaye atakimbia dakika zote, hata cha maana, lakini Mount atakimbia, atapress, atapress, atapress. Nafikiri labda hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Ruben Amorim ampe chances badala ya Cunha, lakini pia kumbuka Cunha pia alitoka injury katika mechi dhidi ya Liverpool. Mimi hata mimi ningekuwa mimi ningeenda na Cunha kwa sababu I believe Cunha anaweza akakupa vitu vingi sana kwenye mechi kuliko Mason Mount, lakini naamini kabisa hii mechi anaenda kuanza Mason Mount unless kuwe kuna shida, lakini kama tuko fit kwa sababu ya kukimbia, kukaba na nini, I think Ruben Amorim ataanza na Mason Mount.
Sasa hapo ndo hapo anapongojaga anajichanganya, plani zinavurugika mapema.
Yani inaweza ikawa hivyo na mambo yakawa tu mabaya, lakini naona watu hapa wanasema Cunha. Kuna mmoja hapa anasema Cunha Mudi Mzungu, alafu Mount anasema Sharif Fatma anasema kama Mount yuko vizuri zaidi kwa sasa. Lakini pia Kasim Chaugambo anasema kutokana na changamoto ya kiungo, Mount ana mchango mkubwa sana kuweka msawazo kwenye kiungo na ushambuliaji. Maybe ni point eh? Inaweza kuwa point hii eti hii ya Kasim Chaugambo.
Sawa, anaweka msawazo kwenye, unajua tukubaliane dokta, jambo moja, Mount ni average player ambaye Mount hana uwezo ambao Matheus Cunha anao. Yaani Mount anacheza maeneo mengi hapo, lakini swala la talent wise ya kuamua maamuzi makubwa, ukiwaweka watu hao wawili, Cunha yuko mbele ya Mount.
Yeah, of course. Kwenye talent wise.
So labda sasa ukitaka kuanza comparison ni kwamba unajua kwa sababu anaweza kukimbia eneo kubwa la kiwanja, hilo sio jukumu lake Matheus Cunha kufanya hilo jukumu. Kwa nini? Ndio maana kuna viungo. Yaani wakati mwingine ni kwamba watu wanapewa mizigo ambayo sio ya kwao. Unajua mtu mmoja akishindwa kutekeleza majukumu yake yanapelekea mtu mwingine kuanza kusafa kwa majukumu ya mtu mwingine. Viungo na walinzi wakifanya majukumu yao, kina Matheus Cunha kazi yao wanatakiwa kuflow tu kutoka hapo kwenda mbele ili kuweza kusaidia. Ni kweli anaweza kawa Mount ana mchango mkubwa zaidi, lakini swala la talent ya kubwa, sina shaka na bwana Cunha.
Sawa. Nicholas Kibona anasema kwamba ni wachezaji tu wajitume. Hata game ya City tulikuwa tunafikiria kupata ushindi juu ya injury zao, lakini mwisho wa siku tukaluzi hiyo mechi. Kwa hiyo bwana Nicholas Kiboni anaamini kwamba wachezaji wakijituma tunaweza kupata kitu kwenye hiyo mechi. Na mechi zote ambazo tumeshinda, mechi kubwa hizi dhidi ya klabu hizi kubwa, Arsenal, Chelsea au whatever, nafikiri tumeshinda mara nyingi kwa sababu ya mentality ya siku hiyo tu. Ni kwamba wachezaji wali turn up, walijituma sana, walikimbia mara nyingi sana wakapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri point ya Nicholas Kiboni inaweza ikawa na maana, sivyo?
Yeah, ndio nilikuwa nasema tangu mwanzo kwamba ni ile mentality yao, wakisema tunatoka tunaenda kubeba beji ya United, wanaweza kuibeba beji kwa sababu kinachokosekana nafikiri ni hiyo mentality, kwa sababu Liverpool wana quality, lakini sio kwamba eti na sisi hatuna quality. Quality ipo kabisa. Huwa anasema kwamba Bryan Mbeumo anaweza kucheza hizi timu kubwa, Cunha anaweza kucheza hizi timu kubwa, Sesko anacheza hizi timu kubwa, Sijui Bruno anaweza kucheza hizi timu kubwa. Yaani wachezaji wetu karibu wote sasa hivi tunao, except labda kina Patrick Dorgu, labda kina Dalot huwezi kuwapeleka vilabu vikubwa, lakini
Hata Luke Shaw akiwa fit anacheza timu yote kwenye ligi.
Luke Shaw akiwa fit,
Akiwa fit anacheza timu yote, De Ligt anacheza timu yote.
De Ligt tena, De Ligt
Kwa hiyo sasa hivi tuna watu.
amekuwa bora sana kwenye season hii. Ni mmoja kati ya mtu ambaye amefanya bora sana. De Ligt nafikiri pia sio mtu anayeimbwa, lakini De Ligt amefanya vizuri sana. Kwa hiyo in terms ya quality tunayo, yani ipo kabisa. Tunachokuja kukosa ni hiyo final product, na ambayo sasa mwisho wa siku majibu hata hakuna mwenye majibu, kwa sababu hata wao ambao wana train nao kila siku wanakosa majibu sahihi ya kutuambia. So ni mentality, yani mentality ya wachezaji wa Manchester kwa sasa imekuwa, unajua, ni ile ya hofu, unaogopa usiharibu. Kadri ambavyo unaogopa usiharibu ndivyo unaharibu zaidi, tofauti na kwamba wanasema ushindi pia ni tabia. Ukiwa na tabia ya ushindi unakuwa mshindi tu, unacheza huku matokeo yatakuja, kwa sababu hata Fergie time haikuwa uchawi, haikuwa nini, ilikuwa ni character kwamba unajua tukifika dakika ya 80 sisi tunafungua zaidi pipe na wengine watakuwa wamechoka, kwa hiyo tutashinda tu, tutapata matokeo. Ndio maana wakati wa Fergie ilikuwa Fergie akinyanyuka akiangalia saa anajua bado dakika 20, bado dakika 10 tutapata matokeo. So ni mentality tu ambayo kama wachezaji watakuwa nayo, naamini mechi ya Liverpool ni ngumu, lakini wanaweza kutuonyesha kitu. Lakini bahati mbaya kama tutashindwa kuficha madhaifu, unaweza kujikuta siku hatupigiani simu wala hatutafanya reaction wala hatutafanya hatutopigiana simu wala kwenye magroup tutakuta tunalaumiana, tunakusema Amorim sio kocha, Amorim sio kocha.
Nimeona leo ni Ben Jacobs amesema kwamba kulikuwa kuna alikuwa amekalia uzi Ruben Amorim mechi dhidi ya Sunderland baada ya kufunga mechi dhidi ya Brentford, na baada ya kushinda mechi hiyo anasema sasa hivi kila kitu kiko sawa kwenye klabu, everything is set, watu wametulia, wanaamini kwamba bado ana nafasi ya kuendelea kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya Liverpool mambo mawili yanaweza katokea, anaweza kafungwa alafu tukarudi tena kule kule, kelele za kumfuta zikaanza. But still naona bado watakuwa naye kulingana na ambacho wanasema kina Sir Jim. Nafikiri wanapenda zaidi kubaki na Ruben Amorim kwa muda mrefu, lakini mechi ya Liverpool I think ni mechi zile ambazo ukizingua unaweza ukapigwa tano simply. Yani tumeshaona mara nyingi ikitokea hicho kitu dhidi ya Man City imeshatokea, dhidi ya Liverpool mara nyingi imeshatokea, na ikiwa watakuwa wa kwanza kutufunga goli, naamini inaweza tukafunga goli nyingi zaidi, lakini tukienda half time tunaongoza au tukapata goli moja, maybe we can manage tukapata hata point moja, lakini shida yetu ni kwamba tukifungwa tu timu inakuwa disoriented kabisa, wanaanza kucheza, yani wanacheza kama ya mchangani,
Kuna mshikaji wetu hapa anaitwa Juma Maliki.
kama tumekosakoswa tukikosa kosa tatu hapo tumekosa koswa, yani inawezekana, lakini shida ya timu yetu ni kwamba huwezi kujua siku itakupa nini. Yani unaweza ukasema hapo kwamba hii mechi tunaweza kufungwa, alafu kashangaa ndio siku hiyo tumefika tumekinukisha. Kwa nani alijua mechi ya Chelsea itacheza vile? Kwa sababu mechi ya Chelsea watu wanasema okay, tulishinda kwa sababu ya kadi nyekundu, lakini kabla ya kadi nyekundu ule moto ambao alikuwa anapeleka Chelsea ilikuwa ni moto wa hatari, na ndio maana kadi nyekundu ikatokea. Kwa hiyo
Lakini dokta, mechi ya Chelsea ingeongezwa dakika 5.
tulikuwa tumeisha.
Sawa.
Sio tano tu, hata kipindi kile cha pili chote of course, yani sio kipindi cha pili actually, yani baada ya tu kuwa sawa, baada ya kuwa sawa pale, yani baada ya Casemiro kupata kadi nyekundu na mentality ikabadilika, Chelsea pia na wakaamini kwamba sasa hivi tuko sawa, tukapigana tukapata kitu, wakaanza kukinukisha.
Na aliyeiua mechi alikuwa ni Maresca mwenyewe baada ya zile sabu zake za kiduanzi.
Kwa hiyo aliuza mechi, akaamua kabisa kwamba hapa mimi ngoja nika defense tu nisifungwe goli nyingi. Lakini naamini kipindi cha pili kile angekuwa akina Cole Palmer, akina Neto, akina nani bado wapo kwenye kikosi, ile mechi tulikuwa hatuwezi kutoboa, sababu wale mwishoni pale ule moto ambao walipeleka walikuwa sio moto wa kawaida. Sasa najaribu kuimagine, nimeona Isak fitness yake imeongezeka. Nilikuwa naangalia mechi dhidi ya Sweden, amecheza mechi nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri alikuwa na changamoto kidogo ya fitness hapa katikati. Kwa hiyo Kwa watakuwa na options nyingi, inaweza kawa ni Ekitike ama Isak, na pia kuna watu kama kina Florian Wirtz, kuna huyu Szoboszlai. Kwa hiyo Liverpool wana kikosi kikubwa ambacho kwa majina tu kinaogopesha kidogo. Lakini mimi hope yangu moja ambayo sasa hivi naona ni tofauti na timu zingine zilizopita ambazo zilikuwa zinafunga zile goli 5-5.
Hakuna hata
Sasa hivi tuna Senne Lammens. Najua mtanicheka lakini I believe sasa hivi tuna goalkeeper. Huyu kipa afungi magoli ya kizembe kizembe.
Sawa,
Hiyo ndio hope pekee nilionayo.
una goalkeeper lakini una watu ambao wanaweza kumlinda goalkeeper.
Ah, mbona juzi walikomaa kamla mechi dhidi ya Sunderland.
Au ni Sunderland. Na angalia ni mara ngapi Sunderland walifika golini kwa United.
Hivi unakumbuka ile shuti la Granit Xhaka, alafu na lile shuti la dakika ya mwisho mwisho winga upande wa kushoto.
Angalia.
Zile ni De Gea vibes kabisa. Kwa sababu yale nakwambia pale alikuwa Onana au Bayindir, yale ni magoli yote. Yaani yale magoli.
Lakini unakumbuka mechi ya Arsenal na United ambayo Bayindir alidaka.
Ilikuwa FA Cup. Alikinukisha sana.
Kwa hiyo
Ndio mechi pekee. Ndio mechi pekee alicheza vizuri, ndio mechi hiyo tu. Toka Bayindir aanze kucheza ndio mechi pekee ambayo alicheza vizuri.
Sasa Sene sio mbaya. Bado bwana mdogo atatupigisha maboko mbele mbele na tutamtukana. Mimi hiyo.
Of course Maboko yatakuja, Maboko yatakuja, lakini mimi na mix moja. Kuna vitu, yani kuna vitu si kuna nikwambie, kuna vitu basic, yani kuna vitu ukiviangalia haimaanishi ni guaranteed kwamba atakuwa goalkeeper mzuri, atakuwa De Gea, atakuwa Schmeichel, lakini mimi kwa mfano siku ya kwanza, mechi ya kwanza anacheza Bayindir.
Yeah.
Hii channel ilikuwa ishaanza. Nilisema kabisa jamani, hapa hamna kipa. Mechi ya kwanza kabisa alipocheza. Mechi ya kwanza tu amekuja Onana amecheza. Nikasema huyu kipa mafutu yake anajua, lakini kudaka huyu kipa huyu ni changamoto. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana kabisa kwamba kuna yani kuna unajua mimi sikumbuki mara ya mwisho lini imepigwa cross akadaka kipa, sikumbuki mara ya mwisho lini. Yaani kwamba cross imepigwa kipa kadaka. Lammens kadaka nyingi sana juzi, yani kasukuma sana mabeki kwenye mafuadi kwenye box.
Fatma Sharif, ya kumuona Fatma Sharif hapa, mdada anafuatilia, unapata faraja kuona dada kama Fatma anafuatilia. Fatma anatuambia tatizo la United ni kutotumia nafasi ambazo zimekuwa zinatengenezwa.
Yeah. Bonge moja la point.
Hicho ni kitu ambacho ni cha ukweli kabisa, na ukiangalia kwenye mechi ambayo tumecheza mpaka sasa ni moja kati ya vilabu ambavyo vimetengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuziconvert. Ndio maana jana kulikuwa na ule mjadala au juzi kwamba Sesko ni moja kati ya signing mbovu pia, kwa sababu klabu imetengeneza nafasi nyingi, lakini ilikuwa watu walikuwa wanashindwa kuziconvert. Hicho ni kitu ambacho kweli Manchester inacho, na sasa hiki ni kitu ambacho kinahitaji muda pia. Unajua ukiangalia ule utatu wa pale juu, hata akianza Mason Mount anaanza na labda na Sesko pamoja na Bryan Mbeumo. Hawa sio watu ambao wamecheza kwa muda mrefu, kwa maana ya wanajuana. Yaani unajua kwenye mpira kuna wakati unakuwa unajua kabisa nikipiga mpira sehemu fulani fulani atakuwepo, utafika kwa wakati sahihi. So nafikiri kuto kutumia nafasi pia inategemea na namna ambavyo timu bado haijakuwa pamoja kwa muda mrefu. Na kuna wakati Amorim unamuelewa, aliwahi kusema the more tutavyokuwa tunaendelea kucheza ligi ndipo tutapozidi kuwa na timu nzuri, kwa sababu tutakuwa tunajuana zaidi na timu itakuwa imetengeneza ile chemistry ya pamoja. So kutengeneza nafasi kweli zimekuwa zinatengenezwa ni nyingi sana, na ndio timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye season hii pale kwenye Premier League, lakini shida imekuwa ni kuziconvert. So kama wataendelea kuwa pamoja, unajua lazima uwe una wachezaji ambao ni wanasemaga ni kama combination hivi. Ile ya Vidic na Rio ilikuwa tayari imecop yani wanajua kabisa mimi
Kama ule msimu wa Ten Hag wa mwisho ule tayari Varane na De Ligt, ni Varane na Martinez ilikuwa ishakuwa ni combination nzuri sana.
Martinez Baadaye Varane naye pancha zikawa nyingi, matatizo yakawa mengi. So kama Cunha au Mount ama Bryan Mbeumo, Amadi Wakicheza michezo karibu 10 15 pamoja na kila zile training za kila wiki, itafika wakati wataanza kuzoeana. Yaani unajua, watazoeana, watakuwa unajua ile mimi nikiwa hapa huyu atakuwa hapa.
Kuzoeana.
Unajua kuna wakati Barca ile ulikuwa unajua kabisa Xavi atakuwa hapa, Iniesta atakuwa hapa, Sergio Busquets atakuwa hapa. Kwa hiyo unajua kabisa namna ambavyo timu itakuwa inacheza. So nafikiri inahitaji pia muda, sio vitu ambavyo vinakuja kwenye usiku mmoja, kama ambavyo alisema Sir Jim kwamba watu wa magazetini au watu wa blogs au watu wa mapandit ndio wanataka matokeo ya usiku mmoja, lakini haiwezi kutokea usiku mmoja. Ilimchukua Klopp misimu minne, ilimchukua Ferguson misimu mitatu kwenda minne. Yani haiwi msimu mmoja kuijenga timu. Ndio maana nilisema kama mwalimu angekuwa anashinda mechi mbili tatu, anapoteza mechi mbili, kelele zingekuwa kidogo sio nyingi, kwa sababu nani. Lakini pia kuna hii kupewa, wanasema kupewa upembuzi yaani unaofanana na wengine. Akifungwa kocha wa Barca kelele zinakuwa chache, akifungwa sijui Chelsea kwa chache, akifungwa Amorim kila mtu atataka kutueleza mambo na
Kwani hizi kelele mbona tuzisikii? Slot amefunga mechi tatu mfululizo najua. But ni kama hamna story yani, ni kama sio habari.
umewasikia umemsikia Gary Lineker anazungumza, umemsikia yule nini Carragher anazungumza,
Hamna. Hamna, lakini angekuwa ni Amorim hapa.
ingekuwa ni topic ndio.
Ilikuwa ni topic.
Sasa unapata majibu mepesi.
Jana Mkunya pia alikuwa anasema kwamba kutokana na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni na jinsi ambavyo klabu yetu ipo, nimekuwa Manchester miezi miwili lakini kama niko miaka 10. The way watu wanavyoongea ni kama vile ameshakuja miaka 10 ameshafeli. Akasema kwa hiyo lazima nipambane nianze kuboresha matokeo uwanjani kwa sababu huo muda hawana, na mimi nilipenda alisema kwamba yeye ni big signing, kama mimi ni usajili mkubwa, kwa lazima ni deliver kwa sababu klabu inahitaji. Akasema lakini watu wanavyoongea utafikiri nimefika miaka 10 lakini na tu miezi miwili hapa. It's because hiyo ndio tofauti ya Manchester na klabu zingine zote. Kwa hiyo hilo linaweza kutokea. Kuna mtu ameandika kitu hapa, amesema Nasiri nani? Nasiri Nasoro anasema kwamba United jipe moyo yake ukweli, mashabiki wa United tuna roho ngumu sana. Alafu
Mashabiki hawana roho ngumu wewe,
hatujui tufunge hapa uone.
hawana roho ngumu. Mashabiki wa United hawana roho ngumu,
Abel Bwaza anasema kwamba sasa timu iko vizuri, sema Liverpool na wenyewe ni mabovu sana. Liverpool ni mabovu.
wabovu tu, washapigwa mitatu mfululizo, sio wazima.
Hamna matokeo tu hajapata.
Unajua ngoja nikwambie Nandes, yule kipara yule, ni Slot yule alitembelea upepo wa msimu ule uliopita.
Wa Klopp au?
Yaani season iliyopita alitembelea kikosi cha Klopp kwa sababu hakikuwa na mabadiliko, hakikuwa na mabadiliko, si ndio?
Cha Klopp of course. Sasa ndio timu yake sasa, msimu huu sasa ndio timu yake.
Sasa hii ndio timu yake, mambo ndo hayo. Alafu bahati mbaya sasa, bahati mbaya Hugo wametumia hela nyingi, Alexander wametumia hela nyingi, wametumia hela nyingi.
Isak Wirtz.
Mfano rahisi ni kwamba hebu ona kelele ambazo Wirtz, umeshasikia kile kigari inaitwa nini, kivits kile, umeona wanakipigia kelele kile kivits
Hamna. Mbona ni nani? Of course zipo kelele zinaongeleka lakini sio kivile yani.
ndogo,
Ni ndogo. Sasa hivi ana mechi 8 ujue, ana mechi 8 hajatoa sita goli.
ile ni paundi milioni 150.
Sasa sio yani sio nani. Juzi niliona caption moja ya Klopp. Klopp ni nyau. Aliongea kitu fulani hivi cha kinani. Akasemaje? Ningeipata hapa. Akasema watu kama nani, kama Wirtz huwa wanatokea mara moja moja sana, yani kwamba kipaji kile ni kipaji cha dunia. Hii hapa. Alisema I don't have to worry about Florian Wirtz because his quality is understanding. Of course, everything is fine, and everyone knows that the discussion is certainly being blown out of proportion. Anasema he is once in a century talent.
Kwani unajua walikuwa wanamuita Kai Havertz the German Johan Cruyff. Huwezi kushangaa kwa maneno hayo.
Afu si Mjerumani mwenzake.
Huwezi kushangaa kwa maneno hayo kwa sababu kila mtu anavutia, anajaribu kuvutia upande wake ili kutuonyesha kwa
Sasa na kina Musiala tunaweka wapi sasa? Kwa sababu Musiala mimi ndo naona ndo generation talent. Akina Jamal wale, ile ukisema generation talent naweza nikakuelewa.
sasa ile ni ndugu yao, ni mtu wao, kwa hiyo ni rahisi kwa wao kuweza kusemea hivyo, lakini na pointi moja ya msingi hapa sio kumcheka Wirtz, lakini ni kutaka kuonyesha kwamba unaweza ukaenda kwa sajili talent kubwa ukatumia gharama kubwa isilipe.
Isilipe.
Kwa hiyo na sisi lazima tuelewe kwamba kuna hawa kina Patrick Dorgu. Sasa nimeona pia kwa mfano watu wengi wanazungumzia Dorgu. Dorgu inawezekana watu waliscout kwamba hii ni talent na kila kitu, lakini imeshindwa kuja kudeliver kile ambacho wengi walikifikiria. So hata sisi tunaweza tukatumia fedha nyingi kutafuta hao watu na mwisho wa siku bado usipate hiyo kitu ambayo unahitaji. Ehe. So watu unajua watu wanapiga sana kelele labda Cunha mpaka sasa hajadeliver, lakini kuna 150 haijadeliver.
Yeah. Yeah, no, hakuna anayeongea kwa sababu simply sio Manchester United. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nafikiri sisi tunakuwa
Jana nimeona ni mechi ya 8 kwa wanamuita Gyökeres, Victor Gyökeres.
Gyökeres.
Okay. Mechi ya 8 jana nyumbani.
Hivi
Mechi ya 8 kafikisha jana, yani ukijumlisha za Arsenal Sweden.
Sesko akifunga goli moja anakuwa shamfikia magoli. Sasa magoli matatu.
Wote atakuwa na goli 3.
Lakini watu wanaongelea Sesko eti ndio usajili mbovu zaidi.
Usajili mbovu zaidi.
Ah, I say. Kweli Manchester ni kazi kubwa sana. Kwa Manchester ni kazi kubwa sana. Sawa, lakini ndio hivyo. Mzee wangu, mimi nashukuru sana. Tumepata wasaa angalau tumeweza kuzungumza machache. Wiki hii ni mwendo wa kuongelea Liverpool na United.
Shukrani sana.
Kwa ukipata wasaa mwingine pia karibu tena hapa. Tutakuwa na mengi pia ya kuzungumza.
Haina noma.
Mimi nakushukuru kwa wale ambao mnatufuatilia. Hii video itakuwepo kote kote. Ukienda pale United Insider pia utaipata baada ya hapa, lakini itakuwepo pia hapa United Redverse. Kwa hiyo utaenda kuiona, unaweza ukaishare kote kote huko kwa sababu yako watu kupata subscriptions na pia weka alama ya kengele ili angalau usiwe unakosa content muhimu sana kama hizi. Lakini pia usisahau kusubscribe United Insider kwa wale ambao mlizoea local content, siku hizi inaitwa United Insider. Kwa hivyo unaweza ukaenda pale ukasubscribe ili uwe unaenda kupata madini mengi sana kule na makala nyingi ambazo zimepikwa na kupikika na Bwana Loko hapa. Mzee wangu mimi nakushukuru sana, naomba uniagie mashabiki wangu hapa.
Bwana, shukrani sana bwana, kwa niaba ya Nandes, mimi naitwa Loko au Omi. Kutakia usiku mwema, hakikisha una subscribe, una like, una share na kucomment kupitia hapa hapa United Insider na hapa hapa United Redverse. Kwaheri kwa sasa.